Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba aina 10 za wanaume wenye mapenzi feki. Inawezekana unahitaji mahusiano, unahitaji mwanaume ambaye atakupenda, atakujali, atakuheshimu, lakini pia atakusikiliza. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha yako. Kila unayeangukia anakuwa ni mpenzi feki, anataka kutumia aondoke, anataka mshee mapenzi aondoke. Kwa hiyo umeshachanganyikiwa, nifanyeje ili niweze kumgundua mtu mwenye mapenzi ya dhati na ambaye hana mapenzi ya dhati? Nataka nikupe uhakika dada yangu kwamba hapa duniani usipokuwa makini na ukasoma ishara kwa baadhi ya wanaume ambao unaingia nao kwenye mahusiano, utajikuta kila wakati unaangukia kwenye mikono sio salama. Sasa leo nataka nikupe ufahamu wa wanaume ukiwaona aina 10 hizi, it's better usitishe mahusiano kwa sababu umeingia kwenye sehemu ambayo isiyofaa. Ina maana ni mpenzi ambaye ni feki. Mpenzi feki ni mpenzi wa aina gani? Mpenzi feki ni mpenzi ambaye hatokujali, hatokuthamini, hatokufanyia kile kitu unachokihitaji, lakini pia atakutesa na kuumiza. Inawezekana atafanya vitu kwa mwanzo, vitu vizuri vya kuvutia, vya kukuvuta mpaka ulazimike kumpenda, lakini baada ya hapo utateseka na utajuta maisha yako yote. Sasa hebu angalia wanaume aina hizi 10, fanya tathmini, chunguza, fanya comparison na mpenzi wako ulionayo sasa. Angalia, je, anakufaa? Yupo kwenye makundi haya au hayupo kwenye makundi haya? Na kama yuko hapa, ningeomba ucomment hapo chini ili tujue namna ya kusaidiana ili tuweze kuishi maisha ya furaha na amani hapa duniani. Aina ya kwanza ya mwanaume fake ambaye atakuonesha mapenzi fake na atakuharibia maisha tunawaita ni rebound guy. Rebound guy ni wanaume ambao bado wana makumbuko ya ex zao, bado wana kumbukizi za maumivu ya ex wao. Kwa hiyo ina maana anachokifanya, kila kinachoendelea kwenye maisha yako anakuwa anakulinganisha. Chochote unachokifanya anakulinganisha, mbona wewe uko hivi? Kwa hiyo kihalisia bado anamkumbuka, bado anampenda yule ex wake. Kwa hiyo ukiendelea naye ina maana atakutesa, atakuumiza na utajuta na hautofurahia hayo mahusiano kwa sababu atakuwa anakukumbusha na kukumbukiza yule ex wake. Lakini cha pili au aina ya pili wanaitwa ni a man child. Ni mwanaume lakini bado ni mtoto. Hawa ni wanaume wa aina gani? Wanaume ambao bado wanategemea pesa za wazazi ili waishi, bado wanahitaji wewe uwahudumie, bado hawafanyi kazi, au muda mwingine kama wanafanya kazi ni kwa ajili ya kulipa kodi, kuvaa, basi hawana cha ziada kusema watawekeza, wataanzisha biashara, wataweka mipango kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa, au kwa ajili ya kuja kutengeneza na kupata watoto. Kwa hiyo ni mtu ambaye upo kwenye mahusiano naye lakini bado ni mtoto, hajakomaa kiakili. Atakutesa, atakuendesha, kwa sababu utakuta unabeba jukumu la mume, la mke, la kulea watoto, lakini pia utakuwa ndo kiongozi wa familia, kitu ambacho kitakutesa, kitakuhangaisha na utakosa raha kabisa kwenye mahusiano. Lakini aina ya tatu ni asiye kuwepo ukimhitaji. Wanaume wa sampuli hivi ni wale ambao hapigi simu, hatumi message. Yaani hutoshangaa muda mwingine, utashangaa muda mwingine hapokei simu zako, hajibu message zako mpaka yeye au ana uhitaji na wewe. Labda anahitaji tendo la ndoa, ndo utashangaa anakupigia simu, anatuma message, anafanya kila kitu. Ukimwona ni mwanaume mpata ambaye yeye hayupo pale ukimhitaji, ila anakuhitaji pale yeye anapohitaji, ndo atakutafuta. Jua huyo ni mtu ambaye ni hatari na atakuchezea, atakuharibia maisha na ni mpenzi feki na hafai kabisa kwenye maisha yako. Lakini aina ya nne ya wanaume ni wanaume waongo kwenye mahusiano, kwenye kazi, kwenye mishahara, nyumbani, au muda mwingine hata gari. Yaani unashangaa ana impress, anakuvutia kwa kutengeneza maisha feki. Muda mwingine yuko tayari azime nguo, yupo tayari azime gari, yupo tayari aende kwenye nyumba ya rafiki yake, yuko tayari afeki hata wazazi kwamba wazazi wangu ni watu wa aina fulani, ili mradi tu akupate. Na ukiona hivyo, ina maana anapambana Kuna kitu anahitaji, kuna advantage anahitaji. Kama sio tendo la ndoa, basi anakuhitaji akulazimishe, akufeki ili akuoe, alafu unakuta hauna namna ya kujitetea, au akubebeshe mimba na hauna namna ya kujitetea. Watu hao ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini aina ya tano ya wanaume ni wale wasiolipa au ni asiyelipa. Mwanaume ambaye unashangaa anasema ni tutoke out lakini sina pesa ya kulipa. Unashangaa unampeleka sawa, unamtoa out, unamlipia huduma. Lakini baada ya hapo inakuwa ni mazoea. Sasa ni mwanaume wa ajabu ambaye yeye kila wakati atakuwa anakutegemea, ni dependent. Kihalisia mwanaume lazima uwe ni kichwa, lazima utoke, lazima uwe tayari kumsaidia mpenzi wako, uwe tayari kuonesha wewe ndo njia kwa mwanamke. Sisemi kwamba utoe kila wakati, lakini muda mwingine share basi cost, muda mwingine basi toa kwa ajili ya mke wako au kwa ajili ya mpenzi wako. Kwa hiyo wanaume wameumbika kuwa ndo watu wanao govern, wanao lead, wanaoongoza. Sasa ukiona ni mwanaume ambaye huna uwezo wa kuongoza, kumhudumia, na maana huyo ni feki na hakufai kabisa kwenye mahusiano. Lakini aina ya sita ya wanaume ambao ni feki na asiyekufaa kabisa kwenye mahusiano ni anayekuganda, tunawaita ni obsessed guy. Wanaume wa sampuli hii ni yule ambaye atakupigia simu, atatuma message, na ikitokea kwamba hujampokelea simu au hujafanya chochote, unashangaa anakufuata nyumbani, anakufuata kazini, yani hakupi nafasi hata kidogo, hataki upumue. Sasa mwanaume wa hivyo ni mwanaume king'ang'anizi, asiyekupa muda, asiyekupa nafasi, mtu ambaye anataka kufuatilia, yani anakuganda kama luba, kama kupe. Mwanaume wa sampuli hii ni hatari, atakutesa, atakuendesha na atakunyima uhuru hapa duniani. Yafaa muondoe kabisa na haraka sana kwenye maisha yako. Lakini aina ya saba ni wenye utani mwingi. Wanaume wa hivi unakuta ni handsome, ni mzuri, anapendeza, anavutia, lakini cha ajabu ni mtu ambaye atamtongoza kila mwanamke, na at the end of the day ila ampate msichana ambaye ataweza kudumu naye mpaka afanye option nyingi, yani anatembea na huyu na huyu na huyu zaidi ya 20 ili aje apate mmoja. Sasa ni ngumu sana kumtegemea mwanamume wa sampuli hii kwa sababu at the end of the day yawezekana bahati isikuangukie wewe. Ni nini utafanya? Utateseka, utatumika, utaumia, na muda mwingine utakuta ulikuwa unawatukana wapenzi, unawapotezea wengine ambao walikuwa wa msingi kwenye maisha, na at the end of the day unakuta umeshapoteza muda. Huyo ni hatari sana kwenye maisha yako. Lakini wanane ni wale tunasema ni commitment phobia. Ni wanaume ambao sio rahisi na ni ngumu sana kucommit kwenye mahusiano. Ni mwanaume ambaye yupo tayari kutoka na wewe, kupiga story na wewe, kuzungumza, kupanga na wewe, lakini ni ngumu sana kujitoa kwa ajili ya ndoa. Ni ngumu sana kujitoa kwenye mahusiano serious. Ni mwanaume ambaye yeye ni kurukaruka tu, kurukaruka tu. Mnaingia kwenye mahusiano au kwenye uchumba, inapokuja issue serious ya kuzungumza mambo serious ya mahusiano, mambo serious ya ndoa, mambo serious ya mahali, ili muingie kwenye mahusiano ya ndoa, yani huyo ni mtu ambaye atakuruka na atakuacha njia panda. Na utaanza kujiuliza hivi ni nini? Kwani nimemkosea nini? Unashangaa unamuomba msamaha, kumbe hujamkosea, ila yeye ana tatizo la kucommit. Huyo atakusumbua sana. Lakini aina ya tisa ni wale wanaume tunaosema ni needy. Yaani wanaume ambao ni wahitaji kupitiliza. Ukimwona ni mwanaume ambaye yupo excited, ana furaha, yani mwanaume ambaye atakupenda kuliko kawaida, atakufanyia kila kitu kuliko kawaida. Lakini huyo ni mwanaume ambaye ni hatari sana. Atakupigia simu, atatuma message, yani atafanya kila kitu kukuvutia. Jua huyo kuna kitu analenga kwako, kuna jambo analenga kwako, na akishalipata utashangaa anakimbia. Ile saa alitaka tendo la ndoa, akishapata tu unashangaa kesho ukimtumia message, ukimpigia simu, ukifanya kila kitu, yani hatojibu message, hatopokea simu, na at the end of the day muda mwingine anaweza kutumia simu, mimi bana sina muda, angalia maisha mengine. Lakini aina ya 10 ya wanaume tunasema ni wanaitwa mama's boy. Mama's boy ni hatari. Wanaume ambao inawezekana ulivyosikia mama's boy unahisi ni wanaume wanaowapenda mama zao, lakini kihalisia ni wanaume ambao yani bado anategemea mawazo ya wazazi wao, bado anategemea kwamba afanye kitu chochote, afanye maamuzi yoyote mpaka apate ushauri wa mama. Ukimwona hivi ni mwanaume ambaye atakutesa, atakuendesha, Hususan kama itokee sasa wewe na mama mkwe hamko sawa, yani hayo mahusiano huwezi ukadumu. Ndani ya muda mfupi utashangaa unashambuliwa na ndugu, utashambuliwa na kaka, utashambuliwa na dada, utashambuliwa na mama, yani unaanza kujuta kwa nini ulifahamiana na huyo mwanaume. Ningependa uweze kugundua aina za wanaume hawa, wasije wakakuchanganya, wasije wakakuharibia maisha, wasije wakakusumbua na kukuchelewesha kumpata mpenzi sahihi ambaye yuko tayari na yupo committed kwa ajili ya ndoa. Mimi napenda kwamba kabla na baada ya haya yote unayoyapitia kwenye maisha, usiendelee kuteseka. Amua kuchukua hatua, fanya maamuzi magumu ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Nawapenda sana. See you on the next lesson.